فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya mtu ambaye anapeleka sadaka msikitini kisha kuwaambia wale ambao wako msikitini niombeeni dua? Je, kufanya hivyo inafaa? Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Qala subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Jawabu, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi mulioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na tafuteni kwake njia. Na wasila, maulama wamefasiri wengi wao kwamba wasila kwamba ni ibada au kufanya jambo litalomfanya mja awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, liwe ni kiunganishi baina yake na Mola wake, na kubwa ni ibada. Kwa hivyo kupeleka mtu sadaka msikitini, kwa kuwa msikiti unahitajia huduma fulani, imma alkahraba, imma tandhif au ghairu dhalika min alkhadamat alukhra, kupeleka pengine kwa ajili ya kupata vifaa vya kusafishia au kwa ajili ya umeme na mfano wa hayo katika huduma nyingine, basi ni jambo jema kabisa kutumikia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na anapata mtu fungu kubwa zaidi katika kutumikia msikiti ambayo nyumba ya Allah subhanahu. Lakini juu ya hayo hakuna ulazima kwamba kutoa sharti au kutoa agizo niombeeni dua. Hapana, hiyo si jambo bora, japokuwa watu wamezoea kufanya hivyo, kwamba mtu apike chakula apeleke msikitini, niombeeni dua. Asili ni kwamba amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbiwa maumbile ya kwamba zinampenda yule ambaye anazifanyia ihsani. Kwa hivyo wewe kwa nia yako ukishaweka nia kwamba ya Rabbi, natoa sadaka yangu hii kwa ajili yako katika nyumba yako, ukifikisha kwa wale wahusika, basi haina haja kuambia niombeeni dua, kwa sababu ile sadaka yenyewe ni dua tayari na ni wasila. Na wale ambao unawaendea kule vile vile, ukiwafikishia sadaka ile tu, basi tayari watahisi neema na fadhila iliyokuja, watakuombea dua kwa siri ndani ya nafsi zao bila hata kuambia wewe kwamba niombeeni dua. Kwa hivyo, na dua ya siri ni bora zaidi kuliko ni dua ya jahari ya kudhihirisha. Kwa hivyo yeye asiweke sharti hilo wala kuambia watu hivyo, apeleke tu kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya msikiti, basi haina haja kusema niombeeni dua. Hiyo si katika jambo sawa kusema hivyo na si bora, japokuwa tabaan akisema kwa nia njema haiharibu malipo ya sadaka yake, na sadaka inakinga maovu. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqata taqi maswari'a as-su'i, sadaka inakinga yale maangamizi au mafikio ya mwisho mabaya au mwisho mbaya au matukio na majanga yanayotokezea katika maisha ya mtu. Kwa hivyo hakuna haja kusema niombeeni dua wala kusema kwamba lazima niombee dua, kama mkomba dua basi mimi sitofurahi. Hapana, hayo yote ni mazoea ya watu, lakini bora ni kufanya kwa njia hiyo tu bila kuweka sharti hilo. Wallahu ta'ala alam.